Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Maanake kuna mambo Wakenya wanasikia tu kwamba kumetokea vitisho kwamba Deputy President anataka kumalizwa.
Na.
Na kinachosikitisha zaidi ni kwamba si na watu ambao hawajulikani, tumeona mawaziri eti walihitajika kwenda katika makao ya CID hapo jana.
Na.
Na Wakenya wengi wanauliza, ni kweli kwamba Deputy President anataka kuangamizwa? Na ni ukweli ni mawaziri wanaweza panga kumwangamiza Deputy President? Na ingelikuwa kwamba kuna mpango wa kumwangamiza, angelijua.
Lakini jana wenyewe walijitoa nje, wakatembea, wakaja paka pale wanahabari walipokuwa na wakazungumza na wakatoa matamshi ambayo yaliwashangaza wengi kwamba wameitwa kuja kutoa taarifa kuhusu njama ya kumwangamiza naibu wa rais, na ni mawaziri kutoka eneo la kati mwa nchi. Na wakasema wao hawana njama kama hiyo na masuala kama hayo, na wakakana kabisa kwamba wanahusika na swala kama hilo. Naibu wa rais alimweleza rais kwamba kuna haya ambayo yanasemekana kuwa yametokea, kwamba kuna mawaziri wanakutana mahali fulani na kama haya. Na ni rais ambaye aliita mkutano, nasikia mwisho wa weekend hii kule katika Ikulu, ambapo viongozi wakuu serikalini walikuwa pale na swala hili likajadiliwa. Ndio maana sasa wakaitwa hawa, wakapigwa simu hawa mawaziri wakaanza kuulizwa maswali kuhusu nini inaendelea. Na limezua mihemko haswa katika chama cha Jubilee, na wengi wanazungumzia hili swala, wanasema kwamba ni vipi, kwa sababu waziri hakukana kwamba mkutano ulitokea. Alisema ndio tulikutana katika hoteli moja hapa jijini, ndio tulikuwa viongozi, lakini masuala tunayozungumzia hayako yanamhusu huyu naibu wa rais, ilikuwa masuala yanahusu maendeleo. Nafikiri ni jambo ambalo litaendelea kushuhudia maoni na wazungu wanasema reactions na masuala kadhaa, kwa sababu ni jambo kubwa. Usisahau kwamba mawaziri hawa hawakuhojiwa na afisi hiyo ya DCI. Ipatikana uchunguzi ufanywe zaidi, na pia anatakikana huyu naibu wa rais kufika mbele ya DCI kutoa statement yake, ili kufika pale na kusema ndio hiyo malalamishi yangu, ili uchunguzi uweze kuendelea mbele.
Naibu wa rais sio raia mwingine yeyote hapa nchini Kenya. Yeye ndiye aliye katika nafasi ya pili kwa ukubwa, yani kwa maafisa wote ambao wameajiriwa na serikali, wale ambao wamo katika sekta ya umma, ya kibinafsi, yani hakuna mtu ambaye ana mamlaka ya juu zaidi kumliko rais. Nambari mbili ni naibu wake. Pia hatusisahau kwamba yeye ni mmoja wa walio katika National Security Council, baraza la kitaifa kuhusiana na usalama.
Lincoln, wakati unataja, maanake nimesikia katika muktadha wa Jamila katika taarifa za kuaminika, baadhi ya taarifa hizi ni hadi zithibitishwe na DCI, maanake kuna barua imekuwa ikizunguka kwenye mtandao ambayo inapuuziliwa mbali, lakini nataka katika muktadha ukimsikia Munya anasema ni Deputy President alipiga simu.
Naam. Naam.
Yes.
Naam.
Katika muktadha mwingine inasemekana Deputy President alilalamikia rais, rais akazungumza na DCI.
Rais, naam.
Na kitu ambacho Wakenya, maanake hili ni jambo a bit sensitive, maanake kusema kwamba unataka kuangamizwa ama and then hatuzungumzii tu kwamba hakuna Mkenya anapaswa kuangamizwa ama kutishiwa hivyo, lakini we are talking about deputy president. Wajua ni siasa, ni siasa.
Naam.
Jicho la siasa hauwezi kosa kuliona pale. Tea kama una mipango yoyote ya kumwangamiza mtu, kama kuna mipango yoyote ya kuweza kumuondoa mtu katika ulingo wa siasa, sio kwa kumwekea mambo mengine yoyote, lakini ila kwa kumwangamiza, unaweza kuyaweka yale kwenye maandishi. Unanielewa? Kwamba barua niandike kwamba tukutane mahala fulani, na miongoni mwa agenda 1 2 3 4 5 zile ambazo tutakuwa tukizungumzia ni kumwangamiza mtu. Unaona? Sasa pale wajua hatuna kufikia sasa, hakuna yeyote anayejua lolote lile kwa ukweli. Na nilimsikia Peter Munya akiuliza swali hili hapo jana. Watu wapatao 40 wanaweza kupanga hadharani kwenye hoteli kama ile na kupanga mauaji dhidi ya kiongozi wa hadhi ya naibu wa rais. Swali ambalo tofauti tujiulize ni je, barua hii ikiwa iliandikwa na labda CS ama PS ambaye ilikuwa nafaa kumwandikia Rais Uhuru Kenyatta akisema kwamba mimi mkutano kama huu ambao tumeambiwa tuhudhurie, mimi sitaki kuhudhuria kwa sababu sitaki kucheza masuala ya kisiasa, masuala yenye uzito kama haya dhidi ya naibu wa rais, right? Barua hii imefikia vyombo vya habari kivipi? Imeingia kwenye mitandao kivipi? Ilikuwa inafaa kuwa highly confidential, barua ya kisiri.
Nimempata Jamila akizungumzia barua. Mimi kwa maoni yangu, barua hiyo ni fake, ni gushi.
Yes. Fake news.
Lakini yaliyomo content huenda ikawa na ukweli fulani.
Yeah.
Huenda ikawa inatuelekeza katika ukweli fulani.
Mikutano ilifanywa haikufanyika, la kwanza. La pili, mada ya mikutano hiyo ilikuwa ni nini na kwa nini la mada? Kuna maswali mengi tu yanaulizwa. Alikuwa wapi waziri wa kilimo Mwangi Kiunjuri, ambaye pia ni mmoja kutoka eneo hilo la Mlima Kenya ama eneo la kati?
La kati.
Kwa nini hakuhusishwa katika mikutano hiyo? Kwa sababu wale wanaotajwa kwamba walishiriki katika mikutano hiyo jina lake sikuliona pale. Lakini be it as it may, wakati wowote ambapo kuna tolewa taarifa za kiongozi fulani kutishiwa au mtu yeyote kutishiwa, ni vizuri walinda usalama, wale wachunguzi, wale ambao wana hilo jukumu wachunguze kikamilifu. Kwa sababu si mara ya kwanza ama ya pili katika taifa hili letu la Kenya watu kuuawa katika hali kama hiyo. Utakumbuka kama Chris Msando angekuwa ameibua masuala kama haya, labda angekuwa hai leo. Ikiwa kuna mawaziri ambao wanadaiwa kupanga njama ya kumuua naibu rais ambaye ni mwenzao katika baraza la mawaziri, kila Alhamisi wanaketi pale, rais anaongoza kikao cha baraza la mawaziri, naibu wake yuko pale pia, na wakati ambapo rais hayuko pia anaweza kumdesignate naibu wake kuongoza mkutano kama huo.
Mkutano huo.
Sasa uhusiano kati ya naibu rais na wale mawaziri wanne watano ambao wanadaiwa kwamba walikuwa wanapanga njama ya kumwangamiza utakuwa upi sasa? Na mustakabali wa taifa nzima katika masuala ya uongozi uko wapi? Na ukiangalia kuna mtindo fulani, kuna flow fulani ilianza na migawanyiko katika chama cha Jubilee, sasa tena kunaingia migawanyiko katika baraza la mawaziri, na ndio sababu ninasema kinaumana. Yaani kama taifa tunafaa kuwa tunahofia sana, kwa sababu ikiwa hata katika baraza la mawaziri kuna madai ya njama kama hizo, basi ni kumaanisha kuwa uongozi wa taifa unayumbayumba.